Mpango wa Mungu kabisa. Na mimi nawaambia kama asemavyo nabii, haikuwa mpango wa Mungu wanadamu wale wanyama wao, wale wanyama, haikuwa mpango wa Mungu, ila ni alternative. Sasa usifanye alternative, usifanye mbadala, sijui ni mbadala, usifanye mbadala ndio kuwa main. Kweli we una hela, una nini, uweze kuchagua chakula, kanyama kako pale kula. Ila usile kitimoto. Usile kitimoto, usile vitu vya ajabu ajabu. Lakini kama una hela, unaweza ukajipanga, rudi kwenye original diet, utaishi sana. Utaishi sana. Jamani, utaishi sana. Lakini ukienda kwenye diet kwamba haya mambo haya nini, na kuna watu wanaenda kwenye extreme. Wanaenda kwenye extreme sasa hawataki hata kuna nini. Yaani ukisema hivi nyama hii nini, hawataki chochote, hata akifika mchuzi pale anaangalia anasema hivi, huu mchuzi kwa nini nani? Mimi mpaka mimi nasema fanya matengenezo kwa akili uweze kupona. Kama hicho ndicho kilichopo, kula. Lakini sio mpango wa Mungu, na haipo kwenye DNA yako, na haiwezi kukusaidia. Lakini kama utataka kuendelea, Mungu anasema hayo utakayoyapata kama matokeo, hayo matokeo yatakuwa ni nini ndugu zangu? Ni ya kwako.